Wanyama wapite pale. Ile ni wanyama mlikuwa mnawaandaa au kuna namna tu mkifanya dawa fulani picha inaonekana pale ni kama mnyama?
Sio wanyama tulikuwa tumewaandaa, ni maana ni wanyama fake.
Mm. Mm.
Tunawatengeneza kabisa, alafu tunawatuma pale wanaenda barabarani.
Eh. Okay.
Inakuwa ni kipicha picha fulani.
Ah. Eh. Ah.
Ila wewe ukiona hivi unaona ni mnyama kabisa original.
Ah, ni mnyama original.
Wewe ukiangalia hivi unaona ni mnyama kabisa.
Ah.
Lakini hakuwa sio mnyama.
Sawa. Nilikuwa nimekuuliza swali pale ambalo nafikiri ulilijibu, lile la ni mara ngapi ambayo mlikuwa mkifanya ajali kwa mwaka, ukasema ni
Nikasema mara mbili, mwezi wa 6 na mwezi wa 12.
Yes. Kwa hiyo nikakuuliza swali, sijui ilikuwa kwenye mic au nje ya pembeni, lakini tukaona kwamba muda mwingi upo kwenye kipindi ambacho hamfanyi nini, hamfanyi kazi zile za ajali.
Kazi.
Sasa kipindi hiki ndo nikaa nakuuliza ni mambo gani yalikuwa yanafanyika kwenye hii miezi 6 ya mwanzo na hii miezi 6 ya kuelekea mwisho wa mwaka, ni vitu gani sana vinakuwa viko pale na venyewe utuelezee pia.
Kabla ya ajali, kazi nyingine ambayo tulikuwa tunaifanya, tulikuwa tunafanya kilimo, kulima, kumlimia shamba lake.
Mm. Okay.
Huyo tajiri alikuwa na mashamba yake maeneo ya Sumbawanga kule.
Eh.
Alikuwa na shamba lake huko analima la mahindi, kwa tunalima kule ndani.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Kuna lima usiku wa saa 6.
Okay.
Ikifika usiku wa saa 6 sisi tunaona kama mchana.
Mm.
Kama mchana kabisa.
Yaani mwanga au ile kazi tunaona kama mambo yanaendelea tu kama ilivyo mchana.
Yaani unaona kila kitu, ni usiku lakini unaona kama kuna mwanga fulani, kwa sababu unavyokuwa unalima unaona kama ni kama mchana tu.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunamlimia mashamba yake ya mahindi, nalima maeka na maeka.
Mm. Mm. Yeah.
Pia kulikuwa kuna watu wengine pia wanalima kwenye mashamba yake.
Okay. Mm.
Kulikuwa kuna misukule wengine wanalima kwenye mashamba yake ya mahindi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo vile vile tulikuwa tukilima, tukisikia njaa tunaletewa vile vile chakula ambao ni nyama pamoja na damu.
Eh. Mm.
Maana damu ndio ilikuwa kama ndio maji yetu sasa ya kunywa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa miaka nyingine inayofuata hiyo ilikuwa kazi vile vile ya kilimo pia.
Mm. Zinajirudia. Okay.
Ya kilimo pia hivyo hivyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo zilikuwa kama kazi mbili kusababisha ajali. Hii miaka mingine ambayo ilikuwa ajali ilikuwa ni mwezi wa 6 na mwezi wa 12.
Mm.
Hizi zingine zilikuwa ni kulima shambani.
Okay. Mm. Sawa.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Mm. Ehe, uko Tabora pale?
Tabora sasa pale tuko stendi pale.
Mm. Mm.
Tuna stendi pale kwenye nani yake, kwenye ofisi yake.
Eh.
Sasa watu wakiwa wanapita pale tunatumia njia hiyo hiyo ya kuwaita, wanaingia pale kwenye ofisi yake.
Mm.
Tumia njia ya kuwavuta kutumia mikono, wanaingia kwenye ofisi yake pale.
Mm. Okay.
Wanakata tiketi, baadaye gari linawahi kujaa.
Mm.
Sasa mpaka sisi tuliruhusu liondoke.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunakuwa tunaandika pale kwa alama nyekundu kwamba liende lifike njiani lidondoke.
Yeah. Okay.
Sasa kuna basi lilikuwa natoka pale Tabora inaelekea Nzega.
Mm. Mm.
Wafika Nzega pale maeneo karibia na Nzega ikapata ajali.
Mm. Okay.
Watu wakafa.
Mm.
Wale watu waliokufa, kumbuka huko watu tu bado tunaendelea kupishana nao ambao sasa ni wengi tu.
Eh.
Yaani kule ni kama dunia ya pili yani.
Okay. Eh.
Yaani kule ni kama dunia ya pili.
Mm.
Watu ambao huku umewazika kule wako hai ni wengi, ni wengi kweli kweli.
Ah, ni wengi.
Watoto, watu wazima, sasa wanataka hivi vichanga ambavyo mama akiwa amejifungua vinakuwa bado ni vichanga kabisa.
Mm. Yeah.
Na kule wanaendelea kukua kama kawaida.
Mm.
Sasa tunatoka pale Nzega, kuna gari kwa natoka Nzega linakuja Mwanza.
Mm.
Na lenyewe tukaliwahi barabarani kule njiani, ilikuwa kwenye mteremko mmoja, tukaliwahi kule njiani tukatengeneza wale wanyama sasa wale.
Mm. Mm. Okay.
Sasa tukatengeneza wale wanyama, tukawaruhusu wafike barabarani, wapite barabarani.
Mm. Mm.
Sasa dereva alivyoona wanyama wale, alikuwa kwenye speed.
Yeah.
Sasa anataka awakwepe, kaenda kuangukia kwenye mtaro, yani karibia tu na barabara hivi, gari likaangukia kwenye mtaro pale.
Mhm. Okay.
Likaua watu vile vile, gari limeharibika vibaya.
Mm.
Huku tayari huyo tajiri anaendelea kuongeza
Ah, mabasi.
mabasi mengine.
Okay. Mm.
Sasa tumefika kwenye mkoa wa Mwanza, kwa sababu tulikuwa tutumie usafiri wowote wa kupaa juu, kwa ni usafiri wa kuvuta mkoa hadi mkoa kutumia nguvu za kichawi.
Mm. Yeah. Okay.
Sasa tunafika kwenye mkoa wa Mwanza pale, Mwanza tuko pale stendi.
Mm. Mm. Okay.
Stendi pale Kuna watu pia aina tofauti tofauti, kuna matajiri wengine ambao walikuwa na watu wengine ambao wako stendi na wenyewe wanafanya kazi hizo kama ya kwetu hivyo.
Mm. Okay. Mm.
Sasa tukiwepo pale stendi tulikuwa tunasuvuta tena wateja, tunawaambia wateja, tunavuta wateja waingie kwenye basi.
Mm. Yeah. Okay.
Tutumie mikono kuwaita wateja waingie.
Mm.
Sasa wateja wanaingia kwenye basi, kwenye stendi nani pale kwenye ofisi kukata tiketi, gari linakuwa limejaa.
Mm. Okay.
Alafu tunaliruhusu sasa liondoke.
Okay. Uh-huh.
Tukishaliruhusu linatoka tena pale Mwanza, lilikuwa linaelekea Musoma.
Mm. Yeah.
Na gari linatoka pale Musoma linaelekea Mwanza.
Mm.
Na lenyewe tukaenda tukaliwahi mbeleni kule.
Okay.
Lilikuwa kwenye mteremko vile vile.
Mm. Mm.
Tukaliwahi, tukalidondosha.
Mm. Okay.
Hivyo dondoka watu wakafa.
Mm.
Wale majini wanakuja wanachukua wale watu, wanachukua ile damu wanapeleka kule kwenye mapipa ya damu kule.
Okay.
Sasa tunatoka Musoma tunataka turudi Mwanza.
Mm. Eh.
Kuna gari pia ilikuwa inatoka pale Musoma inakuja Mwanza.
Mm. Gari zote ni za ule jamaa.
Za ule jamaa huyo.
Okay.
Tunafika pale Mwanza sasa kwenye kuzumbaa zubaa pale tukawa tumeenda kwenye odi ya kina mama.
Mm. Okay.
Kuna mama fulani alikuwa anajifungua.
Mm.
Sasa kwenye kujifungua pale sisi tukamchukua mtoto tukamwekea kama limdoli fulani.
Okay.
Ila yeye alijua amejifungua mtoto yuko salama, ni mtoto wake amekufa.
Yeah, yeah. Mm. Okay.
Ila mwenyewe mtoto wake mwenyewe alisia, tukatubesha mbeba tukampeleka Sumbawanga.
Yeah. Yeah. Okay.
Na kule Sumbawanga kuna sehemu yenye watoto.
Mm.
Kuna sehemu yenye watoto kabisa ambao wanahifadhiwa mahali fulani.
Okay.
Wanakuwa na mtu wao ambao anayewalinda pale na kuwahudumia pale.
Mm. Okay.
Sasa
Mm.
pale kwa hao watoto kazi ya hiyo watoto kuhifadhiwa kule ilikuwa ni kuwakamua mafuta, wanatwanga kwenye kinu afu mafuta yanakamuliwa, ambao ndio inakuwa ni ndege za wachawi.
Okay. Wanatwangwa kwenye kinu wakiwa hai, wakiwa wamekufa, wakiwa hai, wabichi.
Wakiwa hai. Wabichi vile vile.
Okay.
Kishatwangwa kwenye kino, baadaye ile mafuta yanakamuliwa.
Mm. Mm.
Alafu vile vile walikuwa na kazi kama mbili tatu hivi.
Mm.
Za kazi nyingine hiyo kukamuliwa mafuta, kazi nyingine mafuta ndege za kichawi, kazi nyingine ilikuwa ni kutengeneza nani?
Mm. Mm.
Kutengeneza mafuta ya mgando.
Mafuta mgando. Ya mgando ni ya kupaka.
Ya kupaka.
Okay.
Kuna mafuta mengine yanatoka kule na kuna mafuta mengine yanakuwa yametengenezwa hapa hapa duniani.
Mm. Okay. Mm.
Alafu kuna nyingine inakuwa ni Blue Band, yani mtoto yule ubongo wa mtoto ule unakuwa ni Blue Band.
Mm. Mm.
Yaani unatengenezwa unakuwa Blue Band. Kuna Blue Band zingine zinatoka kule na kuna zingine zinakuwa zimetengenezwa huku duniani.
Mm. Blue Band. Yaani siagi tuseme.
Ubongo wa mtoto.
Kwa sababu Blue Band ni jina la kampuni moja, isipokuwa watu tumezoea nani zote zetu tunaziita Blue Band, lakini kumbe ilikuwa ni jina la kampuni.
Siagi. Siagi. Siagi.
Kwa hiyo ni siagi ambazo watu wakila kwenye mkate nini.
Siagi.
Okay. Mm.
Sisemi kama Blue Band zote kwamba ndo zina madhara kama hiyo.
Yeah.
Kimsingi tu nashauri tu mtu anapokuwa ananunua kitu dukani lazima kiombee kwanza.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tulivyopeleka ule mtoto sasa kule Sumbawanga, tukawa tumerudi Sumbawanga tu tulivyoenda kule tukakaa kidogo kule Sumbawanga.
Mm. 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 Yeah.
Baadaye tukawa tumepelekwa kwenye shamba la huyo tajiri.
Yeah. Mm.
Tukaenda tuko wawili vile vile.
Mm.
Tukawa tunaenda sasa, tunaenda tunalimishwa tena usiku wa saa 6, tunatolewa usiku ule ndani kule juu ya dari, tunapelekwa kule tunalimishwa hiyo saa 6, saa 9 tunarudishwa.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Hivyo hivyo tukaendelea kumlimia kwa miezi kadhaa.
Okay.
Baadaye tukawa tumerudi Mwanza.
Mm. Okay.
Mwanza penyewe kuna gari kwa natoka pale Mwanza linakuja Kahama.
Okay.
Lile likaja likafika njiani lenyewe tukalisababisha likaua watu.
Okay.
Watu likapata ajali, watu wakafa.
Mm.
Watu walivyokufa hapo watu waendelea kuchukulia. Wewe ukienda pale unaweza ukaona ni damu imemwagika pale ama ni mtu wako amekufa.
Mm.
Kimsingi pale anakuwa sio mtu.
Mm.
Hapo inakuwa ni mgomba la ndizi ama limtimti fulani ligogo liko pale.
Mm.
Ila wewe ukiangalia unaona lina mikono, lina miguu, lina nini, unaona ni mtu kabisa.
Unaona kama mtu fulani. Okay.
Ila mtu mwenyewe anakuwa ameshabebwa, ameshapelekwa kule.
Mm. Okay, sawa.
Sasa tunatoka Kahama, kuna gari ilikuwa inatoka pale Kahama inakuja Singida.
Mm. Mm.
Huku tayari tunaendelea kupigia mvua ya kwetu,
Mm.
baridi,
Mm.
Hakuna cha kujifunika shuka.
Mm.
Nywele zilikuwa ndefu, hakuna kuoga.
Okay.
Tumekaa kwa muda mrefu hakuna kuoga.
Maji hamyaoni au inakuwaje?
Maji yani inakuwa yani masaa 24 huko kule, hakuna nani mtu wa kusema kwamba labda nenda pale ukaoge nini, hamna. Maji hapo naona maji kabisa kwenye mamito mito.
Wewe unakuwa wewe kwa akili ya kuoga hamna au inakuwaje?
Akili ya kuoga unakuwa hauna.
Okay.
Yaani akili ya kuoga unakuwa hauna kabisa.
Okay, sawa. Mm.
Kwa hiyo unaridhika tu na maisha ya kule.
Mm.
Unaona kila kitu ni kawaida.
Mm.
Hata kuumwa huwezi kuumwa.
Yeah.
Uumwi kama watu wanao kuumwa huku.
Ah, jamaa anazuia watu msiumwe. Anazuia magonjwa.
Kwa hiyo magonjwa unakuwa upatipate magonjwa na magonjwa fulani upatwi na ugonjwa wote.
Okay. Mhm.
Na pishana na watu, kuna watu wengine wanapishana unapita mbali nao kwa sababu ya ile uoga ule.
Ah, unakuwa unaogopa.
Unaweza kuwa umepita mtu hapa lakini asikuoni wewe unamuona, lakini unapita mbali kabisa.
Mm. Eh. Okay, sawa.
Basi tukawa tumetoka pale Kahama, tukawa tumeelekea Singida.
Mm. Mm. Mhm.
Kuna gari ilikuwa inatoka pale Kahama mjini inaelekea Singida.
Mm. Mm. Okay.
Na yenyewe tukaiwahi njiani vile vile ikawa imepata ajali.
Mm. Okay, okay.
Watu wakawa wamekufa.
Mm.
Walivyokufa wengine tukawachukua, sisi wenyewe tukawachukua pale tukawapeleka kule
Ah, okay.
Sumbawanga. Hawakuja wale majini tuliwachukua tukawapeleka kule.
Yeah. Okay.
Tuliwapeleka kule tayari tukawa tumekula chakula kule kule Sumbawanga ambao ni nyama za watu na damu.
Mm. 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 Okay.
Tukinywa tu damu tunakuwa tuna nguvu tena nyingine ya kuendelea kufanya kazi, ya kuendelea kusababisha ajali.
Mm. Okay.
Baadaye tukawa tumerudi Singida pale.
Yeah.
Singida pale kuna gari lilikuwa linatoka pale Singida linaenda Arusha.
Mm. Arusha. Okay.
Wanatoka pale Singida linaenda Arusha. Na lenyewe likaenda mpaka Arusha likafika salama.
Mm. Mm.
Sasa tunatoka Arusha pale kuelekea Moshi, kuna gari kwa tuko Arusha pale pale stendi.
Mm. Mm.
Tukaendelea kuwaita wateja wanaingia kwenye basi, basi linajaa, linajaa, watu wakawa wamejaa, tukaliruhusu basi hilo liondoke.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Lilivyoondoka lilikuwa linaelekea Moshi, lenyewe likaenda likafika salama.
Mm. Moshi. Okay.
Sasa tunaingia Moshi pale,
Mm. Mm.
kuna basi kwa natoka pale Moshi inakuja inaenda Tanga.
Mm. Okay.
Inaenda Tanga. Kwa hiyo baada ya kwenda Tanga pale ikaenda baadaye ikafikia mahali fulani ikawa imepata ajali.
Mm.
Sisi tukaingia mkoa wa Tanga.
Okay. Eh, eh, eh.
Sasa mkoa wa Tanga pale tukaendelea kuwepo pale ofisini pale kujaza watu, watu wanaingia, tunavuta watu wanaingia, wanakata tiketi kwa wingi na watu wanakuwa ni wengi kweli yani.
Mm. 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 Mm.
Wanakuwa ni wengi.
Okay.
Tukawa tumetoka pale tukaenda kwenye ziwa pale.
Mm.
Tukaenda pale ziwani pale tukakuta watu wanaoga.
Yeah.
Watu wanaoga. Ile watu walikuwa watuoni, watu wanaoga kule, wanaenda mbele kidogo, wanaogelea ogelea kwa kule mbele kidogo.
Okay.
Tukawa tumetengeneza mamba.
Mm.
Huyo mamba alikuwa ni mamba fake, alikuwa sio mamba original, alikuwa ni wa kichawi kama kimvuli kimvuli fulani.
Okay, okay.
Sasa wale watu ambao walikuwa wanaogelea kule wenyewe waliona ni mamba kabisa anakuja.
Mm. Okay.
Sasa wakawa wanataka kwamba wajiokoe, wanarudi kurudi kama nchi kavu hivi.
Mm.
Mamba akawa amekuja kwa kasi, akawapiga, akawaleta mpaka huku nchi kavu.
Mm. Okay. Yeah.
Kimsingi watu wenyewe tulikuwa nao tumeshawashikilia pale, tuliacha, tulikuwa tumeshachukua tayari.
Amdowachukua.
Kwa vilivyo vile tayari nilikuwa ni kimvuli, ila watu waliona kwamba hao watu wamepigwa na mamba mwenyewe afu amekufa pale.
Mm. Mm. Ah, okay. Sawa.
Lakini pale walipoenda pale, na sisi tulikuwa bado tumewashikilia watu pale pale, tulikuwa bado tujaondoka nao kuwapeleka Sumbawanga.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo baadaye watu wakawa wamejazana pale, nasema jamani, mamba ameua watu wawili, mamba mamba. Sisi tulikuwa bado tuko mazingira yale.
Mm. Mm.
Baada ya hapo wenyewe wakawa wamechukua sasa ile miili ili wapeleke majumbani, na sisi tukawa tumechukua wale watu wawili tukaondoka nao mpaka Sumbawanga tukawapeleka kule.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Sasa baada ya kuwapeleka kule, tukawepo kwenye mazingira kule kule Sumbawanga.
Mm.
Baadaye tukawa tumeenda shambani, shamba la huyo mtu tena.
Shambani. Okay. Mm.
Tukawa tumeenda hao wawili, tulikuwa tunaenda kama watu kama wanne hivi kwenda kulima.
Okay. Mm.
Kafika kule usiku huo huo, tukawa tunalima usiku mzima huo.
Mm. Mm.
Baadaye tukawa tumepelekwa mahali fulani kwenye kimto mahali fulani.
Mm. Okay.
Pelekwa pale, kuna watu ambao walikuwa wanakuja pale kwenye mto Walikuwa wanakuja kuchota maji, yani kwenye mida fulani ya saa 9, saa 9 hivi.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Mm.
Baadaye wale watu tukawa tumewabeba tena, tukawachukua, tukaondoka nao.
Mm. Mm.
Wenyewe waliondoka wazima wazima na viatu vyao na kila kitu.
Okay.
Tukawapeleka mpaka Sumbawanga hiyo saa 9 hiyo alfajiri.
Mm. Ehe.
Baadaye tukawa tumeendelea sasa, tukawa tumefika huko Tanga.
Mm. Mm.
Tanga na penyewe tukiwepo pale, kuna basi ilikuwa inatoka pale Tanga inaelekea Dar es Salaam.
Mm. Okay.
Na lenyewe tukaenda mahali fulani, tukalisubiria mahali fulani.
Mm.
Yenyewe likaenda, baadaye likawa limefika Dar es Salaam salama, alikupata ajali mpaka turuhusiwe na huyo tajiri.
Eh. Okay.
Tumeingia pale Dar es Salaam sasa, stendi pale.
Mm. Mm.
Stendi pale Dar es Salaam.
Okay.
Tukaendelea kuwaita wateja waingie.
Yeah. Mm.
Baadaye watu wanaingia pale kwenye ofisi, wanakata tiketi haraka haraka.
Mm.
Unasema jamani tumechelewa, sisi tulikuwa tuko nyuma ya mlango pale.
Mm.
Nasema jamani tumechelewa, tukatie tiketi haraka haraka, tiketi haraka haraka, wakawakatia pale.
Mm. Okay.
Baadaye gari ilikuwa imejaa, tukairuhusu sasa.
Mm.
Ilikuwa inatoka pale Dar es Salaam inakuja Morogoro.
Mm. Okay.
Yenyewe ikawa imefika salama.
Okay.
Haikupata ajali.
Ilifika salama pia. Sawa.
Haikupata ajali.
Okay.
Sasa tukawa tumeingia mkoa wa Morogoro pale.
Mm.
Kuna basi ilikuwa inatoka pale Morogoro inaelekea Iringa.
Mm. Okay.
Na yeye tukalisaini hilo basi, kwa nimetoka pale Iringa, pale Morogoro naelekea Iringa.
Mm. Okay.
Lenyewe likaenda likafika salama.
Okay, sawa.
Sasa tunaingia kwenye mkoa wa Iringa, tuko stendi pale.
Mm.
Stendi pale.
Okay.
Kuna watu wengine pale stendi tukawachukua tena, tukawachukua kimuujiza muujiza tu fulani hivi, stendi pale pale.
Mm. Yeah.
Watu walipigana pigana mawe.
Mm.
Baada ya kupiga mawe, walikuwa wanapigana watu wawili, mmoja akadondoka damu zikatoka.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa alipodondoka damu zikatoka, watu wakaja wakamchukua huyo mtu wakampeleka hospitalini.
Mm. Okay.
Ila kimsingi huyo alikuwa sio mtu halisia.
Mm.
Tulikuwa tumemchukua huyo mtu pale Iringa, tukaondoka naye mpaka Sumbawanga tukamwacha kule.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo watu wakaendelea kuongezeka kwenye kichumba. Nilikuta watu 20 wakawa zaidi ya 20. Vijana vijana tu na wengine na wanawake hivyo.
Okay, okay. Mm. Okay, sawa sawa.
Sasa tukawa tumetoka kule tunarudi Iringa.
Mm. Okay. Mm.
Kuna basi ilikuwa inatoka pale Iringa inakuja Morogoro.
Mm.
Lenyewe likaja Morogoro likafika salama.
Okay, sawa. Yeah.
Halikupata ajali yoyote.
Okay, sawa.
Kwa hiyo sasa tukiwepo Morogoro pale tunataka turudi tulikotoka,
Mm.
Sumbawanga tulikotoka, ili angalau tukaongeze dawa nyingine tuendelee pia na safari sasa ya kuendelea.
Okay. Yeah. Mm. Okay.
Hiyo ni 2010.
Okay, sawa.
2010.
Mm.
Sasa tukawa tumetoka pale Morogoro, kuna gari ilikuwa inatoka pale Morogoro inaelekea linaenda Tanani, linaenda Sumbawanga.
Mm. Mm. Okay.
Yeye likawa limetoka pale likaenda ikafika salama Sumbawanga.
Yeah.
Sasa tunataka tuende sasa kwa kuvuta mikoa, tukapita eneo lile sasa.
Mm. Yeah.
Nikaona kama kuna kitu kimenishikilia hivi.
Mlipita eneo gani?
Eneo la Msamvu pale, kama unaanza kwenda unafuata barabara kwenda Dodoma, kuelekea Dodoma Singida kuendelea.
Mm. Yeah. Okay.
Sasa tukapita eneo lile, nikasikia watu wanaomba.
Mm.
Nilikuwa nasikia watu wanaomba, nikaona kama kuna nguvu fulani imenishikilia.
Mm. Okay.
Sasa yule mwenzangu ambaye aliyekuwa naye, yeye akapitiliza moja kwa moja, akaniachia akapitiliza.
Mm. Okay.
Sasa nikaanza kufuata hiyo masauti na nguvu fulani imenishika.
Yeah.
Nikaanza kufuata zile sauti sasa, zinatoka wapi?
Okay, okay.
Zinatoka wapi? Naenda tu.
Mm. Mm.
Sijui naenda wapi.
Yeah.
Nasikia fuata hiyo sauti ya watu wanaomba.
Mm. Mm.
Watu wanaomba. Watu wanaomba.
Mm.
Sasa anaendelea, baadaye nikajikuta nipo kanisani.
Okay.
Kaanza kuonekana sasa.
Mm. Mm.
Nimevaa kina nani, nilikuwa sina nguo na merizi humu, nywele ndefu, kucha.
Okay. Mm. Yeah. Okay.
Yaani imebadilika, nywele zimekuwa kama tope tope fulani, rangi ya udongo hivi.
Eh, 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 eh. Okay.
Sasa nimeingia pale kanisani, ilikuwa Jumapili
Mm. Mm.
saa 3 asubuhi, ambao ni 2010 sasa.
Okay. Mm.
Sasa nimefika pale mlangoni, Nikawa nashangaa sasa.
Mm.
Siwezi kuongea, nashangaa shangaa tu na watu wananiangalia, wananiangalia.
Yeah.
Baadaye nilikuta watu wanaomba hiyo asubuhi saa 3.
Okay.
Baadaye wakawa wamenichukua sasa.
Mm.
Wakaniingiza kanisani.
Okay.
Walivyoniingiza kanisani nikaombewa.
Yeah.
Kaombewa hapo tayari wameshakata vimerizi kwenye mikono, nywele nimeshatolewa tolewa hivyo, punguziwa nywele hizo hivyo.
Wametoa. Mm. Mm. Okay.
Baadaye nikaombewa, sikufunguka siku, ndio nikakaa sasa pale kanisani.
Mm. Okay.
Nikaanza kuombewa sasa na wachungaji wa pale kanisani.
Mm. Mm.
Kaanza kuombewa Jumatatu hiyo, sijafunguka vizuri.
Mm. Mm. Yeah.
Hata kula kwangu ilikuwa shida, kwa sababu hata hao wachungaji ambao walikuwa wananiombea walikuwa wakaenda kununua mboga zao kama ni nyama ya ng'ombe, wakiweka ndani ndo wanataka wajiandae, wakifunga mlango ili waende wakatembee, wakirudi wanakuta tayari nimeshakula nyama hiyo mbichi mbichi vile vile, kwa sababu nilikuwa nishazoea mazingira ya vile ya kula.
Mhm. Mm. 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 Okay. Ah, sawa sawa. Okay. Okay, okay.
Basi wakisonga ugali wao pale, naenda na uchafua.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Chafua ugali huo mpaka akirudi anasema jamani, mtu anatusumbua sana.
Eh, eh, eh.
Baadaye wakaendelea kunihudumia na Jumanne, nikaona akili zangu naanza kukaa vizuri kidogo.
Mm. Okay.
Endelea kunihudumia tena kwa sababu bado sauti zile naendelea kuzisikia.
Okay. Sauti za wapi?
Nikikaa na sauti za wachawi wananiita, fulani njoo, Jackson njoo huku nje.
Eh, eh.
Njoo huku, niliendelea kusikiliza zile sauti.
Okay.
Baadaye ikifika tu saa 1 hiyo ndo sauti zinaanza zile.
Mm. Mm, mm, mm.
Baadaye nikaendelea kukaa na Jumatano hiyo naendelea kuombewa kwa sababu walikuwa wananiombea masaa 24 usiku na mchana na peana za.
Eh, eh.
Baadaye nikaendelea kuombewa tena hapo juu Alhamisi.
Mm. Mm.
Chakula ilikuwa ni ngumu sana. Chakula cha kawaida hapa ilikuwa ni ngumu sana kula.
Kutumia.
Kutumia cha kawaida cha huku.
Okay, okay. Mm, mm.
Kwa hiyo nilikuwa natamani tu kula tu nyama za watu nini hivyo.
Okay, okay. Mm. Mm.
Baadaye wakanani Ijumaa nikaendelea kuombewa.
Mm. Mm. Mm.
Kufua nilikuwa nashindwa kufua mwenyewe.
Mm.
Kuoga nilikuwa nashindwa kuoga mwenyewe. Yaani nilikuwa kama mtoto mchanga hivyo anavyoanza hatua kwa hatua.
Mm. Okay. Mm.
Kuvaa mwenyewe nilikuwa navalishwa, nilikuwa nalishwa, nilikuwa naogeshwa.
Mm, mm.
Kwa hiyo sasa kwa Jumamosi
Mm.
ndo nikawa nimefunguka sasa, akili zangu zikakaa vizuri.
Okay.
Kaanza kuongea vizuri sasa baada ya wiki moja.
Mm, mm, mm.
Akili zikakaa vizuri.
Okay.
Kaanza kuongea vizuri.
Mm.
Kaanza kujua kuvaa mwenyewe.
Mm.
Kuingia bafuni kwenda kuoga mwenyewe. Yaani kwa vizuri tu hata kuongea na watu hivyo sawa.
Okay.
Kwa sababu kuna watu wengine nilikuwa naogopa kukaa na mtu hivi, kumwangalia usoni ilikuwa shida.
Yeah. Mm, mm. Ulikuwa huwezi.
Nilikuwa siwezi.
Mm.
Yaani nikiwa naongea na mtu naangalia pembeni au nainamisha kichwa chini hivi.
Ah, okay. Mm, mm.
Kwa hiyo baadaye Jumamosi baada ya kufunguka, Jumapili sasa.
Yeah. Mm.
Sasa ili niingie kanisani nikawa nimeenda kwanza bafuni kwenda kuoga mwenyewe.
Okay. Mm.
Maliza kuoga, kaja ofisini pale nikapiga pasi, nyosha nguo zangu vizuri nilizopewa na wale wachungaji.
Yeah. Yeah, yeah.
Wanyoosha. Tayari niko vizuri, kucha zimeshakatwa, nywele zilikuwa ndefu zimeshatolewa nini kila kitu.
Okay. Mm, mm, mm.
Baadaye sasa nilivyomaliza
Mm.
Jumapili hiyo sasa nikawa nimeingia kanisani sasa.
Okay.
Hivyo ingia kanisani, kumbe mjomba yangu sasa, mjomba wangu mimi, yani mdogo wake na mama yangu,
Mm. Yeah. Okay.
alikuwa ameendaga Tanga kwenye utafutaji.
Mm. Okay.
Lakini baadaye akawa amekuja pale Morogoro kwenye utafutaji, akahamia Morogoro.
Okay. Okay.
Sasa na yeye akawa ameshawishiwa, akawa amekaribisha na rafiki yake kwamba leo twende kanisani kwetu tukasali.
Mm. Okay.
Yeye akawa ni mbishi kweli, sasa mimi siwezi kwenda kwenye makanisa yale, Freemason wale nini.
Yeah. Mm.
Akambembeleza baadaye yule sasa mjomba wangu akawa amekubali.
Mm. Mm.
Alivyokuja ambao ndio ilikuwa Jumapili yake ya kwanza kuja kwenye kanisa ile.
Okay, okay.
Sasa tumekaa pale, mimi nimekaa huko upande huu wa viti vya upande wa kwanza, na yeye amekaa kama huko.
Mm. Yeah. Okay.
Hatujuani kabisa, yani bado inaendelea kama kawaida.
Mm.
Baadaye nikawa nimedondoka na mapepo.
Okay.
Nikachukuliwa, nikaingizwa mahali fulani.
Okay.
Nikaendelea kuombewa, nilikuwa nanguruma kama simba.
Okay, okay.
Ombewa, baadaye akili zikakaa vizuri.
Mm. Mm.
Zilivyokaa akili vizuri, nikarudishwa kanisani tena.
Mm. Okay.
Nilivyorudishwa
Mm.
kanisani, mchungaji akaniita.
Mm.
Kaambia wewe mchungaji, akaniambia kwamba wewe Jackson njoo huku.
Yeah.
Nikawa nimeenda. Nilivyoenda pale akaanza kuniuliza sasa, kunioji.
Mm.
Unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Jackson.
Mm. Okay.
Kwani ni wapi? Nikamwambia kwetu ni Kigoma.
Okay.
Kijiji kimoja kinaitwa Bubango.
Mm. Mm.
Wazazi wako wanaitwa kina nani? Nikawataja.
Okay.
Baba yako anaitwa nani? Nikawataja.
Mm.
Wadogo zako, kwa sababu kwenye kumbukumbu zangu wadogo zangu niliowaacha walikuwa ni wawili. Kwani tumezaliwa 10.
Wawili. Okay, okay.
Kwa hiyo hao wanane wengine wamezaliwa, mimi tayari nimeshachukuliwa, sipo.
Okay, okay. Okay. Mm.
Baada ya hapo mjomba wangu akaniuka akasema, mchungaji, huyu ni mtoto wa dada yangu, tumeshawahi kumzika toka 99.
Mm. Okay. Mm.
Hata mimi nilishiriki mazishi yake, nilimzika huyu mtu kule nyumbani na kaburi lake lipo.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm.
Watu wakaanza kushangaa sasa kanisani.
Okay.
Baadaye mchungaji akamwita yule mjomba wangu akamwambia, unahakikisha kweli huyu ni mtoto wa dada yako? Akasema yeye ni kweli, ni yeye kabisa.
Okay.
Baada ya hapo mchungaji akasema basi ibada ikisha tutatoa viti nje tutaongea.
Yeah. Okay.
Baada ya ibada ikaendelea, watu wakaombewa hapo, ikawa imeisha ibada.
Mm. Okay.
Katoka nje.
Mm.
Hivyo toka nje tukaweka viti vitatu hapo.
Mm.
Yule mjomba wangu akamwambia mchungaji, na simu za watu wa nyumbani, ngoja niwapigie niwaambie taarifa hii kwamba mtoto wenu amepatikana huku, Jackson amepatikana.
Eh. Okay.
Baadaye akapiga simu nyumbani.
Mm.
Alivyopiga simu nyumbani kwa wazazi, wakamwambia hivi, wewe umechanganyikiwa.
Okay.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa. Sisi tunajua kwetu tumeshamzika na tumeshafanya matanga kila kitu, afu leo wewe unakuja kutuambia kwamba amepatikana huko.
Yeah, yeah. Mm.
Huo ni uongo huo.
Mhm. Mm. Mm.
Baadaye akanipa simu nikaongea nao, hawakunielewa.
Mm. Okay.
Kuongea na huyo mchungaji hawajamuelewa.
Mm.
Baadaye wakanipa simu nikaongea nao, wakaniambia nipige picha za kawaida.
Okay.
Nilivyopiga picha za kawaida mbili, nakumbuka nilipiga picha mbili, zikawekwa kwenye bahasha, zikasafirishwa kutolewa pale Kigoma nani Morogoro hadi Kigoma, kapelekwa kule.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Basi sisi tukaendelea kukaa pale pale, endelea kukaa.
Ehe. Mm.
Baadaye sasa huku wenyewe sasa huku walivyotoka ndugu zangu, babangu mkubwa na wengine, wakawa wameenda Kigoma mjini kwenda kuzichukua hizo picha.
Mm. Mm. Okay.
Alivyoenda kule wakazichukua zile picha, kapeleka nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila ambao walikuwa akimuonyesha picha hiyo ni kilio kinaendelea, msiba unaendelea.
Okay. Mm.
Baadaye sasa yule mtu sasa ambaye alisema kwamba yule ambaye aliniambia kwamba utaona kama utawala samaki, yule mzee, baadaye akajihisi akaenda kituo cha polisi kwenda kushtaki kwamba eti wamemsingizia yeye ndo aliyefanyeje, aliyenichukua mimi.
Yeah, yeah. Okay. Mm. Kwani watu walianza kuhusisha vipi hiyo?
Ha?
Au wewe ndio ulisema?
Mimi sijasema.
Yeah.
Mimi nilikuwa ndo bado naendelea kufunguliwa kule Morogoro, naendelea kuombewa.
Mm.
Nilikuwa bado sijawahi kumsema hata siku moja. Hata wazazi wenyewe walikuwa hawamjui.
Okay.
Baadaye akajihisi akaenda kituo cha polisi, kashtaki.
Mm.
Baadaye wazazi wakaitwa, walivyoenda kule wakayaongelea, wakamaliza.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa pale nyumbani ndo wakateua sasa watu wawili ambaye ni babangu mkubwa na mjomba wangu mkubwa, ili waje sasa Morogoro kuja kuniona sasa live sasa.
Yeah. Yeah. Okay. Mm.
Wakawa wametoka kule, wakawa wamekuja Morogoro.
Mm. Okay. Mm.
Walipofika Morogoro pale, mimi nilikuwa niko ndani naongea na wachungaji kule, niko vizuri kabisa, nimeshakaa vizuri.
Mm. Okay.
Baadaye mjomba wangu akawa amewaleta wale wageni akawaacha kanisani, baadaye akaingia kule ndani.
Mm. Mm.
Alivyoingia kule ndani ofisini akanikuta mimi naendelea huko napiga story na wachungaji wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa amemuuliza mchungaji kiongozi, wale wachungaji wakamwambia bwana bado hajafika, subirie.
Mm. Okay.
Akawa ametoka.
Yeah.
Alivyoenda kule, kaingia kule kanisani, mimi hajaniambia kwamba kuna wageni fulani wamekuja, kakaa kimya.
Mm. Mm.
Baadaye mchungaji alivyokuja akawakuta wageni wale pale, akaanza kuongea nao, akamwambia sisi ni baba zake, tumekuja kumuona mtoto wetu, tumesikia amepatikana hapa, tumekuja kumwangalia sasa.
Mm. Yeah. Okay. Mm.
Kwa hiyo Mchungaji akamwambia yupo kule ndani, niwaitie.
Mm. Mhm.
Wakawa wanaogopa sasa.
Mm.
Baadaye nikawa nimeitwa sasa kule ndani.
Mm. Okay. Mm.
Nikawa nimetoka, nilivyotoka tu kuingia pale kanisani, nikamwambia, nikamsalimia babangu mkubwa kwa jina lake, akabaki anashangaa, anaogopa.
Mm. Mm. Okay.
Na mjomba wangu mkubwa naye nikamsalimia kwa jina lake, akabaki wanajiuliza.
Okay. Mm.
Baadaye sasa tu tulikuwa tumechukua viti vitatu kakaa kama hapa.
Okay.
Wenyewe wamekaa hapo na mimi nikakaa kama hapa. Kaanza kunioji sasa mazingira ya nyumbani, nyumbani kwenu kukoje, nyumba yenu ikoje, pale chini yenu kuna kitu gani?
Yeah. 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 Mhm.
Nikamwambia chini yetu pale kuna kimto fulani.
Mm.
Ehe, wewe ni mtoto wa ngapi? Nikawaambia mimi ni mtoto wa kwanza.
Okay.
Wadogo zako unawafahamu? Nikawataja.
Mhm.
Ehe, ndugu zangu wengine wengine, ndugu zako unawajua wengine wengine, nikawataja wote.
Mhm. Okay.
Kwa hivyo endelea kuwataja hivyo, wakamwambia mchungaji, tumeamini kwamba sasa huyu ni mtoto wetu.
Mm. Okay.
Basi akasema kwamba angelikuwa labda ametokezea kijijini kwetu, si tungehama kijijini, tungekimbia.
Mm. Yeah.
Lakini kwa sababu ametokezea kanisani, basi tunao ujasiri.
Yeah. Okay.
Basi tukaendelea kukaa, tulikaa kama wiki moja hapo kanisani pamoja na wao.
Mm. Mhm. Okay.
Baadaye sasa wiki inayofuata tukaanza safari.
Yeah. Okay.
Tukawepo na mchungaji mwingine tulikabidhiwa pale, msaidizi wa pale kanisani, kwamba atusindikize mpaka nyumbani kwetu ambaye ni Kigoma sasa.
Mm. Mm. Okay, okay.
Sasa wiki inayofuata ya pili ndio tukaanza safari ya kutoka Morogoro kuelekea Kigoma nyumbani.
Mm. Uko Kigoma. Eh. Mhm.
Kaanza safari hiyo hadi mpaka Kigoma mjini.
Mm. Okay.
Fika Kigoma mjini pale nikakuta kuna ndugu zangu wananisubiria pale.
Mm. Wanakusubiri. Okay.
Tunatoka kwenye gari pale tunaingia,
Mm.
shuka chini, kachukua wale ndugu zangu wengine, tukampigia simu mchungaji fulani ambaye alikuwa ni kwenye tawi pia la hilo kanisa.
Mm. Okay.
Akatuambia kwamba mimi sipo kanisani, mimi nipo nyumbani, lakini subirieni nakuja.
Eh. Eh.
Baadaye tukamsubiria, si tupo kanisani hapa, tukamsubiria, baadaye akawa amekuja.
Mm.
Alivyokuja tukamchukua mtu wa TBC ambaye anaitwa Doto Elias.
Mm. Okay.
Doto Elias ana taarifa zote za kwangu zote.
Okay.
Tukamchukua mtu wa TBC, tukachukua na wengine baadhi ya maaskari walikuwepo pale, walikuwa wanasali kanisani, hivyo tukaanza msafara sasa.
Mm. Yeah. Mhm.
Hiyo ni saa 12 ya jioni kuelekea saa 1.
Okay.
Tunaanza safari sasa kutoka pale Kigoma mjini hadi mpaka Bubango ambao ndo nyumbani kwetu.
Mhm. Okay, okay.
Fika kule nyumbani, kuna watu wengine walikuwa wameshakata tamaa, wanasema jamani, mmetudanganya aje, wakawa wanarudi.
Mm. Mm.
Walivyoona magari wakawa wameingia kwenye gari.
Okay.
Tukawa tumeenda mpaka nyumbani kwetu. Fika nyumbani pale, kashuka kwenye gari, watu ni wengi, sijui kuona watu wa namna kama hiyo.
Mm. Mm.
Wengi wengi mno, wametoka vijiji tofauti tofauti.
Okay, okay, okay. Mm.
Wengine wanasema huyu mtu tulimzika sisi, tunakwenda kumshuhudia.